Neon Hearts, sehemu ya pili. Baada ya video, Neon Club haikuwa tena klabu. Ilikuwa mahakama. Kila macho yalikuwa jaji, kila simu ilikuwa ushahidi. Na Zahara alikuwa mtuhumiwa mkuu wa kosa ambalo hata hakupewa nafasi ya kujitetea. Mwangaza wa neon uliendelea kuwaka, lakini sasa ulikuwa mkali kama macho ya watu waliokuwa wanamnusa damu. Aisha alimsogelea haraka. "Zahara, twende, hapa si salama," alisema kwa sauti iliyokuwa inatetemeka, si kwa hofu tu, bali kwa hatia iliyojificha. Lakini Zahara hakusogea. Alikuwa ameganda. Macho yake yalikuwa kwenye skrini ya simu yake, yakisoma comments moja baada ya nyingine. "Campus Queen kumbe ni hivi. Attention seeker. Nani hajamgusa?" Kila neno lilikuwa kama kisu. "Nilikuwa nafanya nini?" Aliuliza kwa sauti ndogo, si Aisha, bali nafsi yake. Liam alionekana mbali kidogo. Amesimama na marafiki zake, mikono mfukoni, akitazama kama mtazamaji wa movie. Hakumjia, hakumwandikia, hakusema chochote. Ukimya wake ulimuumiza Zahara kuliko matusi yote. Kwa nini wanaume wanapenda kukuabudu ukiwa juu, lakini wanakukanyaga ukianguka? Malik hakuwapo. DJ booth ilikuwa tupu, na hilo lilimfanya moyo wake uzame zaidi. Kwa mara ya kwanza, Zahara alijisikia peke yake katikati ya watu wengi. Waliporudi hostel, Zahara alijifungia chumbani. Aisha alibaki nje akigonga mlango taratibu. "Zahara, tafadhali fungua." Hakujibu. Zahara aliketi sakafuni, mgongo ukigusa kitanda. Makeup yake ilikuwa imevurugika. Lipstick iliyokuwa silaha yake sasa ilikuwa doa. Alichukua simu tena. Video ilikuwa shafika views 10,000 ndani ya saa moja. Akatupa simu ukutani. "Nilitaka tu kupendwa," alisema kwa sauti ya kulia. "Nilitaka tu kuonekana." Macho yakatiririka bila heshima. Siku iliyopata chuoni haikuwa ya kawaida. Vijana walinyamaza alipopita. Wengine walicheka kwa sauti ya chini. Wasichana walimtazama juu chini, macho yenye wivu, hukumu na hofu ya kuja kuwa yeye. Zahara alitembea kifua kimebanwa. Alijisikia kama anatembea uchi. Darasani, Profesa J aliingia. Macho yake yakakutana na ya Zahara kwa sekunde chache. Kulikuwa na kitu kwenye macho yake. Sio hukumu, bali maswali. Baada ya kipindi, alimuita pembeni. "Zahara," alisema kwa sauti tulivu. "Unajua kila mtu anaangalia, lakini muhimu ni unajitazamaje mwenyewe." Swali hilo lilimvunja. Hakuweza kujibu. Usiku huo, simu yake iliita. Unknown number. Akasita, kisha akajibu. "Ulikuwa unafikiri kashafa haina bei?" Sauti ya kiume ilisema. "Video haikuwekwa bure." Moyo wake uliruka. "Wewe ni nani?" Aliuliza kwa hofu. "Swali si mimi ni nani. Swali ni utafanya nini ili dunia isione sehemu ya pili." Simu ikakatika. Zahara alitetemeka. Hii haikuwa drama ya mapenzi tena. Hii ilikuwa vita. Zahara alisimama mbele ya kioo. Akatizama uso wake uliokuwa umechoka, lakini bado mzuri. Je, nitaendelea kuuza tabasamu langu au nitapigania nafsi yangu? Kwenye dirisha, mji uliendelea kung'aa. Neon lights zilimuita tena. Na mahali pangine gizani, mtu alikuwa anacheza na maisha yake kama DJ anavyocheza muziki. Mwisho katika sehemu ya pili. Sehemu inayofuata, nani anamtishia Zahara? Je, Aisha anajua zaidi ya anachosema?
Na je, Malik anarudi kama mkombozi au adui?